Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Ama ndugu zangu, leo nataka tuzungumzie dalili za kumjua mtu aliyefunga ndoa na majini, ama kwa lugha nyepesi, mtu mwenye majini mahaba. Unajua suala la majini mahaba, watu wengi tumekuwa tukilizungumza tu na watu kusema kwamba fulani na majini mahaba, ama mtu anasikia habari za majini mahaba, lakini anashindwa kujua majini mahaba ni aina gani ya majini wanaomdhuru, kwa sababu watu tumezoea kutoa majini mahaba wasomewe ruqya, majini mahaba wasomewe ruqya, lakini ruqya unaweza ukaisoma ukakuta mtu haponi. Kwa nini haponi? Kwa sababu yawezekana ruqya anayosomewa ama kisomo anachosomewa si cha jini anayestahiki, kwa sababu majini wamegawika, wapo takriban aina 660 na wanatumia uchawi aina 410. Sasa hapa kikubwa ni kujua kwanza huyu jini ni jini gani na uchawi anaotumia ni upi, ili utoe dawa na kufanya visomo kuendana na jini anayekudhuru mwanadamu. Sasa wengi huwa wanashindwa kujua jini gani anastahiki kufanyiwa kisomo gani. Hapa nataka nikupe dokezo kidogo. Kwa mfano, ili uweze kujua aina ya jini anayekudhuru na uweze kujua jinsi gani utaweza kupata shifa. Alhamdulillah, endelea kunifuatilia. Ni hivi. Kwanza, kuna mtu atakuwa hana hamu ya jimaa, yani hajisikii kabisa kufanya tendo la ndoa. Mwingine akifanya tendo la ndoa anapata michubuko na maumivu. Mwingine anakuwa akifanya tendo la ndoa huwa anachoka sana, pindi anapofanya jimai anachoka sana, kama pressure inashuka. Mwingine huwa anamchukia mpenzi wake wanapokuwa pamoja, lakini akiwa mbali anampenda tena, anamhitaji kwa juhudi zote, ila siku akirudi tu au akiwa pamoja basi hampendi. Hii ni dalili ya huyu jini kuwa ni jini subiani. Kisomo gani? Endelea kufuatilia. Pia kuna dalili ya mtu kukosa hedhi. Mtu anakuwa hapati hedhi mwanamke, au anaweza kuwa anapata kwa miezi 3 mara moja, au anaweza mwingine akawa anakata miezi 6, mwingine hapati kabisa hedhi yake. Mwingine inatoka bila mpangilio kwa mwezi, anaweza akaenda hata mara 2. Si hivyo, kusumbuliwa na maradhi mfano wa chango au ngiri kwa mwanamume, chango kwa mwanamke, kushindwa kumwaga manii. Yaani mtu anafanya tendo la ndoa lakini manii inakuwa ni shida, na yakitoka inakuwa ni kidogo sana, utafikiri labda mtu ana upungufu wa mlo. Na si hivyo, mwingine akiingia tu kawai kumwaga, yani hawezi kumaliza hata dakika 3. Basi hiyo ni dalili ya jini anaitwa Umu Muldam, ambapo huyu pia husababisha baadhi ya wanaume kushindwa kutungisha mimba wanawake. Kwa nini atashindwa kumtungisha mimba mkewe? Kwa sababu anaweza akaenda hospitali akaambiwa mbegu hazijakomaa, na kwa mwanamke pia anaweza akaambiwa na matatizo ya hormone imbalance, mayai hayakomai. Basi hii ni dalili ya kuwa na majini mahaba aina ya Ummu Muldam. Kisha kuna hali ya kupoteza ladha ya tendo katikati ya tendo la ndoa, kuishiwa nguvu kwa haraka unapokuwa katika tendo la ndoa, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, maumivu yanakuwa maeneo ya kinena, unakuwa na maumivu maeneo ya kinena wakati wa tendo la ndoa ama baada ya kumaliza, kuto kuona ladha yoyote na mtu kuto kujisikia hata msisimko, unaweza kuwa unaguswa hata msisimko wenyewe huupati, ima kupata michubuko sana na maumivu katika maeneo ya uke kwa mwanamke au kwa mwanaume kuwa na michubuko vile vile. Hii ni dalili ya jini anaitwa Jalush, ambapo pia husababisha kwa mwanamke kuwa na uke mkavu, yaani anakuwa na ukavu sana, ambao ndo mara kwa mara husababisha michubuko na kukosa ladha. Huyu ni jini anaitwa Jalush. Kisomo gani umsomee? Endelea kufuatilia kwa umakini. Si hivyo, kuna mtu anakuwa mwanamke habebi mimba kabisa, alafu kuna yule ambaye maziwa yanavimba yanajaa kama mjamzito, yani anakuwa na maziwa kama mjamzito, au kitu kinacheza chini ya kitovu kama mjamzito, kitu kinatembea kama mjamzito, maziwa kujaa, kuvimba, kuuma, kuwasha kama mjamzito, au dhakari kuwa inarudi ndani kama mtoto mdogo, tumbo kuwa linacheza kama mjamzito. Basi kupata mimba ambazo zinaporomoka bila sababu za kidaktari, na hasa zile zinazotoka chini ya miezi 3. Basi huyu ni jini wanamuita Ummu Subiani. Kuota unapaa, kuota unakimbizwa alafu unapaa juu. Si hivyo, pia unaweza kuwa na tabia kila unapobeba mimba, ikifika mwezi wa 9 ukijifungua mtoto anafariki chini ya miaka 2. Kuwa na machunusi yasiyokuwa na sababu za msingi. Unatumia kila aina ya dawa, chunusi haziishi.
Pia ukilala usingizini unakuwa unaota kama, yaani kama mfano upo kwenye hutuba msikitini siku za Ijumaa hivi au katika mawaidha, basi wewe unakuwa unasinzia sana. Hii ni dalili za jini wanamuita Tair ama Karnail, ni jini mkorofi, ni jini wa Kiyahudi. Huyu ni jini mtata sana, na kadri siku zinavyokwenda tutaendelea kufahamu. Kisha kuna mtu anakuwa hatosheki na jimai ya mtu mmoja, yaani akifanya huwa hatosheki, huyu ni jini Maimuna. Mtoto kumwogopa mzazi, na hasa mtoto anayenyonya anakuwa anamuogopa mama yake, au anasusa ziwa, au akinyonya ziwa la mama linakuwa linavimba, au ni hatari sana, kwa sababu kuna mama pia anaweza amejifungua maziwa hayatoki, mtoto anasumbuliwa na maradhi ya degedege au kufa kwa maradhi ya degedege, na mwanamke kuwa na tabia ya kuzimia wakati wa tendo la ndoa. Hii ni tabia inafanywa na majini aina ya makata wa makatani. Mara kwa mara mtu unakuwa unaota unafanya tendo la ndoa, na pia unakuwa na masharti katika tendo la ndoa, unakuwa na masharti kwamba leo unataka, kesho utaki, kesho kutwa unataka, yani utafanya siku unataka wewe, hujali hisia za mwenzako. Hivi ni aina ya majini wanajiita masharifu. Wengi tumezoea kwamba sharifu labda ni jini mzuri, lakini nao wana madhara na ni washenzi pia baadhi yao. Kuota unazini na maiti au watu waliokufa, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, hii pia hufanywa na majini aina ya jaddi. Kuna baadhi ya majini ya jaddi yanakuwa na michezo ya namna hii, na pia kuna majini kama wanaweza kufanya tabia za namna hii, kuota wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Ummu Subiani pia ana dalili ya namna hii, na majini aina ya Zawabil pia wanakuwaga na michezo ya namna hii, kuota wanafanya michezo chini ya maumbile, kinyume na maumbile. Na si hao tu, kuna majini wengine ambao ni washenzi kama Shabazi, na yenyewe pia yanafanya michezo ya namna hiyo. Kuota unazini na wanyama, huo ni mchezo wa majini aina ya ghuli, majini aina ya ghuli. Alafu kisha mtu kuwa na tabia ya kama misuli inakuwa inakaza pamoja na shingo, alafu akili inakuwa kama inataka kuruka, unatamani huo unapiga makelele au ulie bila sababu za msingi, mtu mzima, lakini unakuwa hupendi hata kukaa na watu pamoja katika mikusanyiko yao. Hii tabia inaweza kufanywa na aina ya majini aina ya tawabia ama tabia, wanafanya michezo ya namna hii. Alafu kuna ile hali ya kuona tabia unaota unaitwa usiku au unaletewa watoto, unacheza, unanyonyesha watoto. Hawa ni majini ambao wanajulikana kama khadimu sihiri, ambao wana vigawanyiko. Mfano kuna sakinul hamam, jinu jinani, jinu sakinin, wote wanafanya michezo ya namna hii. Jini yupi anakudhuru katika hao? Hii ni baadhi ya tabia za majini mahaba na koo zao. Vipi unaweza ukanusurika? Basi endelea kufuatilia, na ni vizuri ukafika ofisini. Nipo Goba Mpakani kwa ajili ya wewe kuweza kupata matibabu mujarabu, uweze kunusurika na janga la majini mahaba. Wabillahi tawfiq. Usiseme umeshindwa wakati, au usiseme umeshindikana wakati hujafika ofisini kwangu Goba Mpakani. Nitafute kwa +255 784 63 89 89. Salamu alaikum.